Channel 10.
Shukrani Upendo Saru. Turejee jijini Dar es Salaam. Bodi mpya ya kuangalia mishahara na maslahi katika utumishi wa umma itakayokuwa na jukumu la kuhuisha mishahara ya watumishi wa umma kama ilivyopendekezwa na bodi iliyomaliza muda wake iliyokuwa na kazi ya kupitia upya viwango mbalimbali vya mishahara ya wafanyakazi wa umma ili kuondoa tofauti baina ya watumishi imezinduliwa rasmi leo. Kibwana Dachi ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizindua bodi hiyo jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki amesema serikali inatarajia bodi hiyo itamalizia kazi iliyoanzwa na bodi iliyomaliza muda wake kwa kukamilisha rasimu hiyo na tathmini yake pamoja na kuhakikisha utekelezaji wake.
Tunaamini wataweza kufanya kazi nzuri, na hasa ukizingatia aina ya watu waliomo au aina ya wajumbe. Wako waliotoka kwenye uhamiaji, wako waliokuwa kamishna katibu wa bunge wastaafu, wako ambao washakuwa wabunge, washakuwa watumishi wa umma wa kawaida, wako ambao wameshafanya katika utumishi ndani na nje ya nchi, kwa katika sekta mbalimbali.
Mwenyekiti wa bodi hiyo mpya Donald Ndegula amesema jukumu walilokabidhiwa la kuisha na kupanga mishahara mipya ya utumishi wa umma watahakikisha wanaikamilisha baada ya kujipanga na wataishauri serikali kwa weledi.
Lakini bodi hii ni ya wataalamu, kazi yake ni kama ilivyoelezwa kwamba ni kufanya tafiti zinazohusu maslahi katika utumishi wa umma na kushauri na kuishauri serikali.
Kwa hiyo kwa uzinduzi wa bodi hii sasa inatupa fursa nzuri ya kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi na ufasaha zaidi.
Kwa Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Na mtazamaji wa Channel 10, habari hiyo ya Kibwana Dachi ndiyo inayotuhitimishia habari zetu za biashara na uchumi na kurejesha kwa Ezekiel Mwambopo kwa ajili ya kuendelea na taarifa yetu ya habari.